Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi sharrafa al-anama bi sahibihi al-maqami al-a'la wa kammala as-su'uda bi akrami mauludin hawa sharafan wa fadla wa sharrafa bihi al-aba'a wal-jududa mal'a al-wujudi biwujudihi 'adla. Hamalathu ummuhu Aminatu falam tajid li hamlihi alaman wala thiqala. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Bu'itha lit-tauhid al-kalima wa likamlimati at-tauhid, فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. والله ما خلق الإله ولا برا بشرا يراك محمد بين الورى. يا سيد العقلاء ويا خير الورى، يا من أتيت إلى الحياة مبشرا وبعثت بالقرآن فينا هاديا وطلعت في الأكوان بدرا نيرا. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وغذائها، صلاة دائما مستمرة إلى يوم نلقاه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين. وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. ليعلم الإنسان أن الموت مصرعه وتحت الأرض موطنه والتراب مضجعه Wadudatu anisuhu walmunkari wannakiru jalisuhu walqiyamatu mawqifuhu waljannatu au nnaru mauliduhu. Aya abdu kam yaraka Allahu asiya harisan ala dunya lilmauti nasiya anasita liqaa Allahi walkabra wathara wa yawman abusan tashibu fihi nawasiya. Aya abdu kam yaraka Allahu asiya harisan ala dunya lilmauti nasiya anasita liqaa Allahi walkabra wathara wa yawman abusan tashibu fihi nawasiya. Law lam yalbasu almar'u thiyaban min at-tuqa tajarrad uryanan wa in kana kasiya walau kanat ad-dunya tadumu li ahliha lakana rasulullahi fiha hayyan wa baqiya. Ndugu zangu, wazee wangu katika nchi ya Burundi, Bujumbura, leo tumekuwa kwa pamoja mutawasir al-ahzan kwa kuondokewa na Sultan Qaboos katika nchi ya Oman. Kiongozi huyu tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amnawirishie kaburi lake. Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinhu fil janna. Allahumma ati kitabahu biyamini. Kufa ni lazima Waislamu, na sote tutakufa, na ukifika muda la yastaqdimuna sa'atan, muda hauwahishwi wala haucheleweshwi. Na kufa si tatizo, afe mtoto, afe wa makamu, afe mtu mzima, kufa si tatizo, kufa kupo. Tatizo umekufa kufa vipi? Hili ndo tatizo. Na tunamwomba Mwenyezi Mungu kupitia jambo hili, kwa sababu kafaa bil mauti mauidha. Tuchukue fursa hii kumwomba Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima, mwisho mwema. Angalau na sisi tukumbukwe katika misikiti kama hivi sasa, muda mchache tulivyoswali salatul janazatul ghaib, sala ya mbali ni alama ya mtu mwema anakumbukwa kila pahala. Tunamwomba na sisi Mwenyezi Mungu mauti wetu ukifika tufanyiwe kama hivi. Mwenyezi Mungu alipotangaza umauti, kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljannata faqad faz wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur. Qadhiya ya umauti imekuja ni qadhiya kulliya, ni kulliya, kila nafsi itaonja umauti. Malaika wakasikia maneno haya ya Mwenyezi Mungu Rabbul Izza, wakasema lasna nufus nahnu arwahi samaa, sisi sio nafsi, sisi ni roho za mbinguni, kwa hiyo sisi hatutoonja umauti. Lasna nufus. Mwenyezi Mungu akarudia kwa kadhia ya kulia tena, kullu man alaiha fan, kila alokuwepo juu ya mgongo wa ardhi atatoweka, ataondoka ulimwenguni. Wakasema tena malaika, nahnu sukanu samaa, sisi hatuishi ardhini, sisi tunaishi huko mbinguni. Kikombe cha umauti kitatuepuka sisi. Mwenyezi Mungu akamalizia, kullu shay'in halikun illa wajha, kila kitu katika ulimwengu kitatoweka, atabakia Mwenyezi Mungu mwenye hukumu peke yake.
Kharrati sujudi, wote wakaporomoka kumsujudia Mwenyezi Mungu, wakasema wa nahnu min ashya, na sisi ni katika vitu kweli, sisi wote tutakufa, atabakia Mwenyezi Mungu. Nahnu nabna'ul buyuta wa namutu, subhanallah man la yamutu. Tunajenga majumba tunakufa, Mwenyezi Mungu peke yake ndo hafi. Kwa nini watu waafe, ndugu zangu wa Kiislamu? Bismillahir Rahmanir Rahim. Tabarakalladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Alladhi khalaqa almauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa alazizul ghafur. Hiyo ndo sababu ya kufa. Amezidi kheri Mwenyezi Mungu ambaye ule ufalme wake, uungu wake, nguvu zake ziko mkononi mwake mwenyewe, na juu ya kila kitu ana uwezo. Uwezo wake nini? Alladhi khalaqa almauta wal haya, ameumba umauti na akaumba na uhai. Liyabluwakum, apate kukupeni mtihani kwa ajili ya umauti, nani miongoni mwenu atakuwa na matendo mazuri. Kisha mwisho akamalizia na sifa kuu mbili, wa huwa al-azizul ghafur, na yeye Mwenyezi Mungu ana nguvu, na yeye Mwenyezi Mungu ni msamehevu. Kwa nini akamalizia na majina mawili? Isingekuwa wa huwa samiul basir, imemalizia wa huwa al-azizul ghafur. Kweli ni kibagizo cha aya tu hicho, lakini hakiingii hovyo hovyo, kwa sababu Qur'ani miongoni mwa njia zake za kuifasiri Qur'ani, mara nyingi aya ya mbele inafasiri aya ya nyuma, au neno la mbele mara nyingine linafasiri neno la nyuma, na yanaweza akaingia maneno katika Qur'ani ukahisi kana kwamba sio pahala pake, lakini hiyo ndo sehemu yake hasa katika tafsiri za Qur'ani. Mwenyezi Mungu ana fasaha moja kubwa sana. Mara nyingine anaweza akaelezea kitu alafu akapotea, baadaye akaendelea kukielezea kile kitu. Inakuja mara nyingi sana ndani ya Qur'ani. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattakun ayyaman ma'dudat. Akaenda na zile aya za saumu, alafu alivyoingia katikati hapo akapenyeza maneno ambayo hayahusiani na saumu. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idha da'an falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Kisha alipomaliza hapo akaendelea na mada ya saumu. Uhilla lakum lailata siyami rafathu ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahun. Na aya nyingi zinakuja mfumo huu. Wa idh qala Luqmana libnihi wa huwa ya'idhuhu ya bunay la tushrik billah. Akaleta stori ya mzee Luqman, alafu katikati ya maneno ya mzee Luqmani akapenyeza maneno hakuyazungumza Luqmani, amezungumza mwenyewe Mwenyezi Mungu Jalla Jalal. Wa wasaina al-insan biwalidayhi, tunamuhusia mwanadamu kwa wazee wake wawili ihsana, kuwatendea ihsana. Kisha alivyomaliza meseji hii akaendeleza historia ya Sayyidina Luqmani. Zinakuja mara nyingi sana ndani ya Qur'ani. Sasa si kwamba Mwenyezi Mungu kasahau, bali Mungu ni fundi sana wa kuzungumza na ni fasaha. Kamzungumzia Luqmani habari yake, akapenyeza maneno si ya Luqmani, kwamba anakupa habari kwamba tunakusimulia story nzuri, una enjoy, lakini hii ishu zinduka, ni ishu ya kumsikiliza mtu mzazi wake. Akapenyeza maneno kana kwamba kuna kitu kimepungua katika message. Akaleta aya za saumu hizo, mtafunga mkiona mwezi, Alafu katikati za aya za saumu akaingiza aya za maombi, wakikuuliza waje kuhusiana na mimi, waambie mimi siko mbali, waniamini, waniitikie, waniombe. Kwa nini kaingiza aya hizi katikati ya aya za saumu? Pia hajasahau Mwenyezi Mungu, bali kitaalamu nazo zinahusiana na saumu, kwa sababu thalathatun la turaddu da'watuhum, watu watatu maombi yao huwa hayarudishwi nyuma. Imamun adil, kiongozi mwadilifu sana, wa da'watal madhlum, na mtu aliodhulumika dua yake haina pazia, wasaimu hatta yafturu, na mtu aliofunga mpaka apate kuftari dua yake haina pazia. Kwa hiyo Mungu akaona asipite kirama akukumbushe wewe uliofunga, moja kati ya dua zako Mwenyezi Mungu anaziitikia, akaona apenyeze kati yake. Sasa Mwenyezi Mungu vipi umemalizia maneno wa huwa al-azizul ghafur katika aya ya umauti? Kwa sababu amemalizia maneno hayo huku nyuma amezungumza mambo mawili, almaut walhaya, umauti na uhai. Kwa hiyo ile al-aziz itakuja kuvaa katika almaut, na ile alhaya, ile alghafur itakuja kuvaa katika alhaya. Alaziz, almaut. Kwa sababu gani? Kwa sababu mtu hawezi kufa hivi hivi, lazima yupo anayemzidi nguvu. Na kama ingewezekana kufanya correction watu wasife ulimwenguni Waislamu, Israeli angekuwa anafahamika anaikaa hapa Burundi, Bujumbura yake, bila shaka Waomani wangekuja haraka sana katika nchi ya Burundi, wangempa chochote kitu, wakamwambia tunakuomba, huyu ni sultani, huyu ni king, huyu ni mfalme, huyu bado hatujachagua mtu mwingine, tafadhali tafadhali shika chochote kitu, nenda kamwambie Mwenyezi Mungu aliponiona tu mfalme huyu kakimbia, sijamuona tena. Lakini hilo halipo. Sultani anakufa, maliki anakufa, azizi anakufa, polisi anakufa, raisi anakufa, imamu anakufa, maamuma anakufa kwa ajili ya Al-Aziz. Kwa hiyo faiyaya fattakun wa iyaya farhabun. Kisha mwisho akamalizia na kitu Al-Ghafur. So huku nyuma kataja Al-Haya, msamehevu, kwamba yoyote yule ndugu zangu atakayedondokea katika uhai ni lazima, sio ombi, ni lazima atafanya makosa, na akifanya makosa, kwa sababu binadamu ni kukosa, atamuhitajia yule ambaye alladhi yaghfiru dhunuba jamia, anayesamehe madhambi yote. Ndio maana Mtume asema inna Allaha yabsutu yadahu billaili liyatuba musii'u nahar wa yabsutu yadahu binnahar liyatuba musii'u llaili. Mwenyezi Mungu usiku ananyosha mikono yake kusubiri kwa hamu toba ya yule aliyofanya makosa yake mchana apate kumsamehe, na ananyosha mikono yake mchana akisubiri kwa hamu nani atatubia makosa ya usiku, dhambi alizozifanya apate kumsamehe. Lakini watu hawataki kurudi kwa Allah. Katika hadithi kudusi asema, yabna adam, wewe mwanadamu, lau ungenijia mimi na madhambi yako anana sama, yakawa yanajaza mbingu. Tizama ujaze lita za maji hapa mpaka mbinguni zitakuwa zina wingi kiasi gani? Kisha ukaniomba msamaha, la ghafartu laka wala ubali, mimi nitakusamehe na wala sitojali. Angalia, wala ubali. Fulani namdai shingapi? Milioni 100. Basi nishakusamehe, hata sijali. Wapi bwana? Sema milioni 100 hivi hivi anajali, lakini Mwenyezi Mungu umembarizi na madhambi yako yote, anakuambia ukiniomba msamaha wala sijali. Waislamu, umauti ni uhakika kabisa, umauti upo na hauna mashaka. Leo kupitia kifo cha mzee wetu huyu Gabus, tutazungumza kidogo kifo cha Bwana Mtume, japo kitatutia hisia na machozi kidogo, lakini tumsikilize mshairi kidogo tupate kufasiri mashairi yake, kisha tuendelee na historia ya kifo cha Bwana Mtume Muhammad, penginepo tukapata kujifunza. Liyalama al-insan anna al-mauta masra'u Ajue mwanadamu yoyote, mauti hayako mbali, yako pale kwenye kona, yanamsubiri usiku na mchana. Watahta al-ardha mawtinuhu, tunalalia sita kwa sita pale chini ya udongo, kila mmoja atalala. Sio mfalme wetu wa leo, na sisi itafika one day, yes. Waturaba madjauhu wadudatu anisuhu, na mto wake atakaolalia itakuwa ni dongo. Ukisema lete mto, sio hariri wala sufi, dongo lile unawekewa pale, unalala. Na watakao kuliwaza watakuwa ni wale wadudu, kwa kula mwili wako mpaka mifupa, mpaka ichakachaka kabisa kabisa. Watakutafuna wadudu kaburini, sio pahala pazuri pale. Walmunkarin wanakiru jalisuhu, na Munkar na Nakiri askari hatari ndo watakaokaa kuzungumza na wewe sasa, ima mazungumzo mazuri au mabaya. Wakikuuliza man rabbuk, mola wako nani? Ukisema la adri, hata sijui, watakupiga na mitrak, nyundo. Lau dhuriba bihi aljabal lasara turaba, lingepigiwa jabali mara moja lingekuwa mchanga. Kilichokusababisha usijibu nini? Ile dunia umeipupia, ile umekwenda mbio na dunia. Naam. Walqiyamatu mawqifuhu, na kiyama ndo masimamo yako, imma peponi au motoni. Huma mahallani, huma mahallani la lilmar'i ghayruhuma fandhur linafsika ayya daru takhtaru. Na huko kuna nyumba mbili, hakuna zaidi ya hizo. Chagua nyumba gani unataka, pepo au moto. Wa akhrajuni nahwa al-imami liwadi'ani wasallu alayya salatan la rukua laha wala sujuda la'alla Allaha yarhamuni. Jamaa wakaja nyumbani siku hiyo wanalia, wanauliza maziko itakuwa saa ngapi? Mzee fulani pale msikiti ule wa Bujumbura atazikwa saa ngapi? Basi wakaja watu wanne wakanibeba megani mwao, wakaniweka mbele ya imamu, wanataka kuniaga wasali salatul janaza, na kila mmoja itafikia. Naam, itafika, ni siku nzito sana. Wama ja'alna libasharin min qablika alkhuld, Muhammad, hatujajalia kabla yako aloishi milele. Afa in mitta fahumul khalidun, kama wao watakufa, kama wewe utakufa, wao ndo watabakia milele. Ikiwa wewe umekufa, nani atabaki katika ulimwengu? Basi wakabeba lile jeneza wakaliweka mbele ya umma, watu wamekaa kimya. Ndio maana Mtume akasema, tangazeni ndoa msikitini ili watu wawe na jazba ya kuoa, lakini salieni jeneza nyumbani ili watu wapate kupata ukumbusho kule. Mama aone jeneza la mume wake na mwingine na mwingine. Wakaniweka pale mbele ya imamu, watu wamejaa hivi pale. Imamu akapita mbele kunisalisha, alisema mzee wetu hapa, hii ni sala tu, haina rukuu wala sujudi. Wasallu alayya salatan la rukua laha wala sujuda la'alla Allaha yarhamani. Wakanisalia sala ya peke yangu, haina rukuu wala sujudi. Penginepo kwa hii sala walonisalia kuipeleka Omani, penginepo Mwenyezi Mungu akanihurumia, kwa sababu nahitaji rehema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa akhrajuni ila lahadi, wakaanza kunibeba wananipeleka kwa mwanandani. Sasa sehemu hatari. Walivyonipeleka pale kaburini kwa mwanandani, wakawa wananiteremsha kidogo kidogo, kana kwamba naumia vile walivyonishika. Wao wanapiga tasbihi tu, sallu ala Muhammad, Allahumma salli sallam, karama Muhammad, wanashuka taratibu, muombezi Muhammad, bismillahi wa ala millati rasul. Huko nyumbani wanalia wakina mama hawajiwezi huko, sallallahu ala Muhammad, karama Muhammad, Allahumma salli sallam. Walivyoniweka chini pale, Akaja ndugu yangu wa karibu kama ni baba yako. Fakashafa thawbi an wajhihi liyandhurani, akafunua kipaji changu cha uso cha sanda kutaka kunitizama. Ndo yeye huyo, kabadilika, maiti kaharibika. Fasafaka dima ala aini liyagharikani, kisha akamimina machozi yake mengi kwenye kipaji changu cha uso, hajiwezi, akawa analia. Watu ambia basi bwana, basi. Wayuqabbilani qiblatan tawila, kisha akanibusu na kunikumbatia busu refu, watu ambia basi. Kisha akaniambia wa ila liqa yauma yujmau Allahu alawwalina wal akhirin, basi kaka nenda, takuja kuonana siku Mwenyezi Mungu atatukusanya watu wa mwanzo na watu wa mwisho katika hii dunia. Kisha akawaambia watu, mimineni michanga. Aya nafsu kad azfa rahil wa dhallaka alkhatbu aljalil ya nafsu tahabi la yal'abanna bika amalu tawil la tanzilanna manzilatan yunsi alkhalila bihi alkhalil la yarqabanna alayka min athara. Hasa mbona hujiandai? Ya nafsu la yal'abanna bika amalu tawil. Kila mmoja afikiria ana miaka mingapi. Sasa hiyo miaka 40 uliokuwa nayo isikuchezee kwamba sasa hivi akili yangu inafanya kazi na pale nina godown pale na sasa hivi nimepiga pesa pale mpaka 2020 nitakuwa mtu mwingine kabisa. La, isikuchezee miaka uliokuwa nayo. La tanzilanna manzilatan yunsil khalila bihil khalil, utakuja kushushwa sehemu yule rafiki yule wallahi atamsahau rafiki yake siku hiyo. La yarqabanna alayka min athara thiqlu thaqil, kisha ikakupandia michanga mizito mingi, kila mmoja anagombania upate kuzikwa. Aya abdu kam yaraka Allahu asiya, mara ngapi Mwenyezi Mungu atakuona unamwasi tu, pengine ushakuwa mtu mzima na mzee mvi yake moja thawabu. Man jawaza arba'ina wa lam yaghlibu sharrihi ala khairihi falyatabawwa maq'adatahu minan nar, yule ambaye amefikia umri wa miaka 40 kheri yake haikushinda shari yake, Mtume anasema pahala pake ni motoni. Pengine ushakuwa mtu mzima lakini bado uzinifu, bado msikitini hutaki kuingia. Na Mtume anasema watu watatu watakuwa wa mwanzo kukamatwa na Mwenyezi Mungu kutupwa motoni kabla ya watu wengine wowote. Watu gani hawa? Malikun kadhab, kiongozi muongo. Huna haja ya kuongopa kwa sababu watu wako kishawamiliki. Mtu wa pili, mzee mzinifu. We mzee, zinaa kwako ni haramu mara nyingi zaidi kuliko hata ulipokuwa kijana, na si wasia kwamba vijana wafanye zinaa, kote ni haramu, lakini wewe mzee, Mwenyezi Mungu anakuonea haya tu, rudi kwa Mwenyezi Mungu Jalla Jalal. Yakija mabalaa kutoka mbinguni, kama kuna wazee, mara nyingine Mwenyezi Mungu huyazuilia. Mtu wa tatu, maskini jeuri, na watu huona kana kwamba ni sifa. Mimi maskini, lakini mimi maskini jeuri kweli kweli, unakwenda motoni. Kwa nini unakuwa jeuri? Kam yaraka Allahu wasiya harisan ala dunya, ndiyo tuna dunia, huna break. Walilmauti nasia, mauti umesahau kama yanakuja. Almautu babun wa kullu nasin dakhiluhu, huu ni mlango kila mmoja lazima apite pale. Anasita liqaa Allahi walkabra wathara, umesahau mkutano wa Mwenyezi Mungu na mchanga wa kaburi na siku ya kufufuliwa, yote umesahau. Lau lam yalbasu almar'u thiyaban min at-tuqa, kama mtu hajavaa kivazi cha uchamungu, taqallaba uryanan walau kana kasiya, hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa. Wa khairu libasi almar'i ta'atu rabbih, na vazi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumtii Mola wake. Wala khairan fi man kana lillahi asiya, na hana kheri ambaye anamwasi Allah. Walau kanat dunya tadumu li ahliha, dunia ingekuwa inawabakisha baadhi ya watu kama VIP na masultani ulimwenguni, Lakana rasulullahi fiha hayyan wa baqiya. Wa mwanzo alikuwa kubakia ni Mtume Muhammad. Lakini Mtume yuko wapi? Kafa. Unajua alikufa vipi Mtume? Hatuwezi kuusahau mwezi huu, mwisho mwisho katika mwezi wa Safar alikuja Hajjatul Wada, Mtume akasimama pale Maka, akawaita sahaba wote, kisha akawahusia, akaongea hutuba mzito, inna dima'akum wa amwalukum haramun alaikum ila an talqauna rabbikum, mali zenu damu zenu ni haramu kutumika kwa israfu mpaka siku ya kukutana na Mola wenu. Hakuna mbora ya Mwarabu na Mwajemi ila kwa ucha Mungu. Akasisitiza, kisha akasema alyauma akmaltu lakum dinakum. Hizi aya ni za mwisho mwisho, lakini sio ndo za mwisho ndani ya Qur'ani, ila ni za mwisho mwisho kushuka. Sikiliza aya hizi, alyauma akmaltu lakum dinakum, nitakutajieni sura ya mwisho kushuka. Leo nimekamilisha dini yenu, wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul islama dina. Neema za Mungu zimetimizwa, kisha aridhia Uislamu ni dini, watu wakafurahi dini imetimia. Lakini Abu Bakari akafahamu, akasema ikiwa huyu bwana katimiza dini, kilichobaki ni nini? Ni kuondoka. Akalia akasema iktaraba ajalu, tayari kashafikia muda. Watu wanamuona Abu Bakari analia, wote wakakumbuka wakalia. Mtume hapo aliaga Waislamu, hapo aliaga. Kisha akaenda kwa sahaba wake mjomba wake Saad bin Abi Waqqas, anasema adani Rasulullah, alimtembelea Mtume katika mwaka wa hija kuaga, kad balagha bi min alwaji, na mimi nilikuwa naumwa sana. Akaambia Mtume, mimi naumwa, wa ana dhu malin wala yarithuni illa ibnatu li, na mimi nina mali sina mrithi ila binti yangu mdogo, na mimi nina hakika nitakufa, hebu nipe fatwa nitoeje thuluthi ya mali, nusu ya mali. Mtume akamwelekeza utoe nini. Kisha yale maneno ya Mtume akagundua Saad kweli atakufa. Akaambia kwa hiyo mimi nitashindwa kufanya hijra na mimi nitafia hapa Maka kama kina Khawla. Mtume akamwaga Saad, akaambia Saad, walaallaka tukhlaf, utaondoka, lakini kabla hujaondoka wewe utaachwa kwanza wewe. Hapa Mtume maana yake alokuwa mzima atakuwa mgonjwa na alokuwa mgonjwa atapona, ndio maana yake. Utabaki hapa Maka hata yantafia bika aqwaman wa yadhurru bika akharun, utabaki tu Maka, utafia Maka, lakini kuna watu watapata faida nyingi kwa kubaki wewe Maka na wengine watakula hasara. Kisha akaondoka Mtume. Saadi alikuwa anaumwa Waislamu. Alivyoingia mwenyewe Mtume Madina akashika kichwa, ya ruwasa, jamani, kichwa hicho. Kilichokatazwa kwa Muislamu ni ile taanini, ile kuugulia, lakini kutoa taarifa ya kuumwa na kitu inaruhusiwa. Sababu kuugulia sana ni sehemu ya kumshtaki Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Ma annana yauman, hakuugulia hapo Mtume hata siku moja, ila alitoa taarifa. Saadi huku nyuma alikuja kupona, na alivyopona aliishi miaka 70 na akapigana vita vya Qadisia kule, ikawa sababu ushindi ukapatikana kwake. Waislamu wakapata ngawira nyingi sana, kama Mtume alivyosema, hata yantafia bika aqwaman, na makafiri wakala hasara kama alivyobashiri Mtume. Na huyu alikuja kumzika Mtume. So Mtume alivyotoka tu pale Maka kuja Madina, akaumwa na kichwa siku 13, akamuaga tena Muadhi bin Jabal na Abu Musa al-Ash'ari, akawaita akawatuma Yemen, akawapa ujumbe mzito. Muadhi akawa analia, akatambua kuondoka kwa bwana Mtume, anaambia Mtume, kwa hiyo kumbe mimi naondoka, sitokukuta. Kisha akamwita binti yake Fatima Zahra, naye akamuaga, akamwambia, mara nyingi Jibril akija kunidarsisha Qur'ani, lakini sasa hivi simuoni. Basi akatambua, akalia sana huyu binti, akalia sana, akatambua kuondoka kwa baba yake. Mtume akamwonea huruma, akamwambia, lakini njoo, katika wale wanawake watukufu watatu peponi, we miongoni mwao, wanne peponi, we miongoni mwao, na si muda mrefu, ndani ya muda mchache tu utakwenda kukutana na wao. Na kweli huyu aliishi baada ya kifo cha baba yake miezi 6, Hapa Mtume akawa amemwaga kwa staili hii Fatima, kisha akawaaga wakazi wa Madina, idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Hii ni katika sura za mwisho. Kabla msikiti wa Maka haukufunguliwa, watu walikuwa kisirimu kidogo kidogo kwa siri, lakini baadaye walivyoshinda msikiti wa Maka, watu wakawa wanaenda Madina afwajan, makundi kwa makundi kusilimu. Waraaita nnasa yadkhuluna fi dinillahi afwajan. Sasa ukiona hali hiyo, fasabbih Muhammad bihamdi rabbika wastaghfir, msabihi Mwenyezi Mungu, mhimidi sana, kisha omba toba. Kwa nini Mtume ahimizwe kumsifu Allah? Na siku zote ni kazi yake. Ajali yake ilikaribia, watu wa Madina wakajua mapema, ilivyoshuka sura hii wakalia sana, na ni kweli. Baada ya hapo Mtume akaanza kuugua. Zilivyofika siku kama ya saba, Waislamu, inasikitisha sana Waislamu, na hizi hali zote zitatukuta. Mtume aliumwa na kichwa mpaka anasimama mpaka juu anadondoka, anazimia kwa muda mrefu. Watu wakakusanyika msikitini kama hapa, hawaendi kazini, kila anaingia vipi, Muhajirina na Ansari, mpaka watu wa Madina wakaogopa. Ilivyofika siku ya nane ikawa hali mbaya sana, watu wakajua Mtume anaondoka. Ilivyofika siku ya tisa, Waislamu, hali ilikuwa mbaya tena, alikuwa akipanga zamu Bwana Mtume na maradhi yake, lakini baadaye wenyewe wakaona hii hali iko serious, akauguzwe kwa Aisha. Ilivyofika siku ya tisa kwenda ya 10, siku hiyo hakuzimia sana, alikuwa anashindwa kwenda mpaka msikitini, na huyu ni Mtume wa Allah. Ukuta wake Mtume wa nyumba yake na msikiti ilikuwa ni dirisha moja, ukuta mmoja. Ndio maana kwenye itikafu akiingiza kichwa tu akimuita Aisha, njoo nichane nywele zangu, alikuwa hatoki msikitini. Safari hii Mtume siku ya tisa kaamka kidogo nafuu, akawa anachungulia madirishani, dirisha hili anachungulia msikitini, afu akawa anatabasamu. Ilikuwa siku ya tisa. Sahaba msikitini walizomea, kepona, keshapona, alhamdulillah. Wakawa wana furaha ya hali ya juu, kapona. Kumbe Mtume sivyo, naye akawa na furaha kila saa anamuita Aisha, Aisha njoo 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 njoo, angalia yule, angalia yule, angalia yule. Kumbe Mtume anafurahi, ambia hata nikifa wataweza kuendeleza mambo ya dini. Tizama wale pale wanaomba dua wenyewe bila kusimamiwa, tizama hao wanasali. Alhamdulillah. Mtume akawa anafurahi, kumbe hata nikifa. Yani Mtume anavyotupenda bado alikuwa hajatuamini wallahi. Kumbe furaha ya Mtume nyingine, mpaka wakatumaini Mtume kapona. Kila mmoja akaanza kwenda kwenye shughuli zake. Abubakar ni Siddiq alikuwa na mke mwingine nje ya Madina, akaambia mwanae Aisha, namuona kidogo mume wako hali si mbaya, nimevunja azamu za mama yako, acha niende kidogo. Akaenda huko. Alivyokwenda siku ya 11, ilivyofika 12 hali ikawa mbaya na watu washauacha mji. Ilivyofika siku ya Jumatatu ambayo ilikuwa ni siku ya 13 katika mwezi wa Safar, Israel akamfuata Jibril akaambia, I want to talk to you. Jibril akashtuka, utakaozungumza mimi na nini? Nimeambia njoo kidogo nikuambie kitu. Leo nimetumwa, sikutumwa kwa sultani tu, nimetuma an aqbidha ruha sayyiduna Muhammad, nikaitoa ile roho ya bwana Mtume Muhammad. Na mimi namuonea aibu kwa sababu najua mziki wa roho. Nalo jeshi la malaika 15, nitakiwa twende hivi sasa tukaitoe roho yake, na kuomba tuongozane, kwa sababu ni rafiki yake angalau kidogo. Jibril alilia sana kilio kikubwa. Alivyolia na malaika wote mbinguni wakapata habari wakalia. Walivyolia mbingu ikapata habari nayo ikalia. Ilivyolia mbingu na ardhi nayo ikalia. Ardhi ilivyolia wanyama na miti yote ulimwengu mzima ikalia, kwa sababu msiba wa bwana Mtume ulikuwa ni mkubwa, ulikuwa ni msiba wa mbingu na ardhi. Akaona Israeli Jibril anachelewa, na kilichomchelewesha alikuwa akipewa ule mkono wa taazia na malaika, pole bwana, vumilia bwana. Ikabidi aondoke haraka, muda ushafika, haicheleweshi. Wakati huo malaika wakatelemka kutoka mbingu ya saba, wakapanga laini, wakapanga foleni na mistari miwili huku na huku, kuanzia nyumba ya Mtume mpaka mbingu ya saba. Wamejipanga malaika wakiisubiria kwa hamu roho ya Bwana Mtume Muhammad, wapate kuibeba roho ya Bwana Mtume, yatabarakuna fiha. Kisha Israeli akaja kuanza kuitoa roho ya Bwana Mtume. Tizama Waislamu, wannaziati gharkan wannashitati nashta, nishat. Hakuna alopata kutolewa roho kwa upole kama Bwana Mtume Muhammad. Wallahi Waislamu, roho ya Mtume ilivyoanza kutolewa mpaka magotini, Mtume alipata joto si la kawaida. Maskini, pembeni yuko binti yake Fatima analia, pembeni yuko mkewe Aisha na wanawake wengine wanalia. Mtume asema innal mauta la sakaratin, umauti ni uchungu, una ulevi umauti. Nipeni maji. Mbele yake kulikuwa kuna kisufuria cha maji, anatatarika, anaumia, alikuwa akiumia, na huyu ndio katolewa kwa upole Waislamu. Akaanza kujimwagia maji, akawa anahangaika, Mtume anaumia, anakakamaa, huku kakushaanza kunyamaza. Baadhi wasema mpaka sura yake rangi ikaa inabadilika, na hapo anatolewa kwa kubembelezwa. Ikaanza kukokotwa tena na askari watano roho ya Bwana Mtume. Ilivyofika kiunoni mwake Mtume yuko hoi. Fatima akapiga kelele, wa karbi abetaya, angalia tabu anaoipata baba yangu jamani, jannatu firdausi maawahu, lakini inshallah pepo ya Firdausi ataenda kufikia. Na Mtume akasema ni kweli napata tabu, niongezee maji nijimwagie na mengine nimwagieni huku. La karbi ala abika baada al-yawm, haya matatizo ni makubwa ninayoyapata, lakini baada ya leo hayatopatikana tena wallahi. Israeli akaanza kuikokotoa tena na askari wake. Wallahi, ilivyofika katika mitulinga ya shingo, hali ikazidi kuwa mbaya, Rasula anateseka. Kalla idha balaghati taraqi wa qila man raqa wa dhanna annahu alfiraqa waltafati saqu bisaq ila rabbika yawma idhinil masaq. Itakapofika shingo, roho katika mitulinga ya shingo, pataulizwa maraq, nani daktari bingwa apate kumsaidia marehemu airudishe? Iko wapi mtu wa rukia? Waltafati saqu bisaq, na miguu ikianza kupigana, ya Mtume ishapigana, imetulia, hakuna daktari. Mtume alivyofika hapa, huku kumepoa, Fatuma analia, cha kumsaidia babake hana, ni kumwagia maji tu. Sasa Mtume akasema, kama hali ndo hii, njoo Aisha nikuambie, baba yako Abubakari wallahi na uchamungu wake, akifika haya maumivu ninayoyapata mimi, yeye hawezi kustahimili, hata awe Umari hatoweza, na Waislamu wa hapa Bujumbura hawatoweza umauti ukifika sehemu hii. Bwana Mtume akanyosha mikono akaomba dua hii mara tatu: Allahumma shaddid alayya sakaratin wa khaffif an ummati ya Rabbi. Allahumma shaddid alayya sakaratin wa khaffif an ummati. Mwenyezi Mungu nakuomba kwa steji nilofikia uniongezee tena uchungu wa kuumwa na roho, maumivu yake nipate kuyatahammal peke yangu, ili umati wangu ufe kwa usahali ya Rabbi. Anaomba Mtume sehemu kama hii. Tunamlipa nini Bwana Mtume Muhammad?
Lakini kila mmoja atabeba mizigo yake. Mtume akawa mnyonge, dua yake haikupita. Aisha akasema ikabidi nitie mswaki mate kwa sababu Mtume anapenda mate yangu. Basi akapata faraja kidogo, akazungumza maneno hata nilikuwa siyasikii vizuri. Akasema, nisikilizeni wanangu, nisikilizeni, hii sehemu ni nzito sana hii. Kwa hiyo juu yenu kuwatendea wema wafanyakazi wenu, watumwa wenu wa ndani wafanyeni ihsani, kwani mfanyakazi akifua afu mke wako akisuuza kuna tabu gani? Hata muda wa kula hana, huyu shaghala huyu. Mtume akasema hawa ni ndugu zenu, kaeni nao kwa wema hawa. Kisha akasema sala hizi ziwe ndani ya wakati, mkifika hii sehemu hizi ndio zitakazokusaidieni hizi. Waislamu, swala yatbau lmayiti thalatha, maiti anafuatwa na vitu vitatu. Yatbauhu maluhu wa amaluhu wa ahlu, utapelekwa na mali yako na matendo yako, lakini na ndugu zako. Yarji ithnani wa yabqa wahidu, viwili vitarudi, kimoja utabakia nacho, utabakia na amali yako. Fa in kana khairan khairan wa in kana sharran fa sharran. Mtume anasema kama umetenda matendo mazuri, unasali kwa wakati, unasaidia watu, una akhlaki njema, unasoma Qur'ani, ndo umekufa maskini kama mfalme wetu Gabusi siku ya leo. Tizama, tizama, basi umelazwa pale kaburini, atakuja mtu mzuri ananukia mpaka viatu vyake vinafanya adhkar, ana sura nzuri, sura ya ukunjufu, na wewe utasimama utaambia, man anta basharaka Allahu khairan, ndugu yangu wewe ni nani? Mungu kakupa kheri design hii. Atakwambia ana amaluka, mimi ndio zile amali zako, swaumu, sadaka, kujitoa kwa watu, ndo mie, na nitakuwa partner na wewe mpaka siku ya Kiyama, lakini wacha nikufanyie surprise kidogo. Anasogea fahala yule mtu, anakufungulia pazia la motoni. Ha, vipi? Ambia Mwenyezi Mungu kakuharamishia haya toka alipoumba mbingu na ardhi. Anafunga na kufungulia pazia hilo la mabustani ya pepo, asema pahala pako ndo hapa.
Allah.
Siku hizo wakati shekhe wangu mmoja ananisomesha mambo ya barzakhia, alinisikitisha sana wallahi, alinisikitisha sana. Alisema kule barzakh ni nchi ambayo Mtume hakueleza iko wapi, lakini iko, hakueleza iko juu iko chini, lakini ni maisha baada ya kufa. Akanambia watu watafanywa waonane kule kaburini. Akasema mfano huyu hapa anaitwa Shekhe Salum. Huyu Shekhe Salum Mwenyezi Mungu amweke, ni rafiki yangu, anakufa kabla yangu, lakini tuna rafiki yetu mwingine anaitwa Juma. Huyu Juma na mimi hapa tukamzika Sheikh Salum, kaenda barzakh. Baadaye tunazunguka, yule Juma akafa kabla yangu, nikamzika. Kwa hiyo mimi nimepata kuzika rafiki zangu wawili. Baadaye na mimi nikaondoka katika ulimwengu. Nikifika huko mbele nakutana na Sheikh Salum, mashallah, kumbe kufa kuko hivi. Nilipaniki, nilikuwa naogopa. Tunaongea mengi mpaka huyu shekhe ananiuliza, haya, nipe habari za bwana Juma, vipi, anaendeleaje? Mimi naambia unanitania au? Ambia sikufanyii joking, vipi, anaendeleaje? Kwanza anaendelea kusali. Huyu namwambia, ah, shekhe, mbona kafa kabla yangu? Huyu ambia acha bwana, hajafa. Naambia wallahi kafa, nimemzika baada yako. Huyu anasikitika asema inna lillahi wa inna. Basi huyu ameenda sehemu ya makafiri motoni, japo tulikuwa tukisali naye msikiti wa Bujumbura. Angalia hatari hii Waislamu. Mwenyezi Mungu atuzindushe inshallah taala. Pate adhana salatu isha, tutaendelea kidogo. Allahu akbar jalla jalal.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaykum salam wa rahmatullah.
Baada ya shekhe kumaliza darsa yake, atakaribishwa Sheikh Nabati kufanya dua ya mfalme wetu Qabus bin Said bin Taimur.
Waislamu, nishakwisha kumaliza, lakini nimalizie na mambo mawili yafuatayo.
Ikiwa hali ndio hii, tuwaidhikeni, lakini sote tutumie fursa hii kumtaka msamaha Allah na kutoa sadaka kwa wingi sana. So sadaka inazima makosa. Mwenyezi Mungu katika kutupa faraja tutubie. Ipo hadith kursi anasema, kama tungekuwa sisi tunafanya mema tu hata hatumkosei, angetuua wote akawaleta waja wema wanamkosea kisha anamwomba msamaha. Lengo tupate kumwomba msamaha Allah ni kitu muhimu sana. Lakini la mwisho, tujitahidi sana kila mmoja kuipalilia na kuijenga sana imani yake, ndio itakayomuongoza. So binadamu hujisahau, na akikosa imani mara nyingi anakuwa na sifa kama ya simba. Simba hali mpaka adhuru na kumuua mwingine, na ikizidi kukosekana imani anakuwa na sifa ya nyoka. Nyoka anaenda kumgonga mtu wala hahitaji kipande cha nyama, alimradi atie madhara. Hata mabinti zetu majumbani wahofishwe Allah, wamwogope Allah, sio nguvu tu ya serikali. Ishawahi kutokea pahala, sina haja ya kupataja jina, lakini alitokea binti wa Kiarabu siku hizo, upungufu wa imani, akapata mimba ya uzinifu. Matokeo yaliyotokea kwa watu kukosa imani na hofu ya Allah. Huyu binti pengine alompa ujauzito alimkataa, alimkana. Wallahi, baada ya kumzaa mtoto wake akawa anamnyonyesha ile damu yake ya hedhi yule mtoto wake. Watu hawana hofu ya Mungu wala kukutana naye. Yule mtoto akafariki, akamchimbia shimo akamzika. Mungu sio Athmani kama mie, mbwa walimchimbua. Serikali ya nchi hiyo ikamtia mkononi binti yule wa Kiarabu. Alisahau kuna kufa. Lakini sehemu hiyo hiyo likatokea tukio jingine baya la kusikitisha. Yupo kijana mvuta bange, hana hofu ya Allah, kamuita mtoto mdogo tu miaka kama 9 wa kike, kamtuma sigara. Alipomtuma sigara, kamuita ndani, niletee sigara hiyo. Kufika kumpa ile sigara, kamkamata yule mtoto akambaka mpaka akamharibu, mpaka yule mtoto akawa sehemu ya mbele na ya nyuma zikaungana, mpaka anajisaidia kwa sehemu yake ya tupu ya mbele. Msikiti fulani, Mwenyezi Mungu aurehemu, na shekhe wao akawajibika kumtibia kijana yule na kumfanyia operesheni, akawa mzima. Lakini kupimwa afya yake, yule bwana akamwachia maambukizi ya ukimwi. Mpaka hivi sasa binti maskini ni mwathirika. Huu ni ukosefu wa imani, na vifo kama hivi vitunyooshe inshallah. Namuomba kila mmoja pamoja na mie kupitia mzee wetu Gabusi na dua tutakaomwombea hapa, na sisi wenyewe tujiombee makosa yetu inshallah. Mwenyezi Mungu atatusamehe inshallah. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.